Napenda kuwakumbusha kwamba kama nilivyosema jana, duniani huko kumeanza wimbi la 4 la ugonjwa huu wa uviko 19 au COVID-19. Hatuna budi kuchukua kila tahadhari, kila tahadhari. Lakini pia serikali imeleta chanjo kwa wale ambao bado hawajachanja. Nendeni mkachanje. Jambo hili huwezi kulitabiri lini linaingia kwenu na lini linatoka kwenu. Kwa hiyo, kwa sababu kwa wenzetu limeanza na kwa sababu wanadamu tunasafiri tunakwenda na miundombinu tunaijenga ili watu wasafiri, basi hatuwezi kuwa na uhakika lini jambo hili litafika kwetu. Naomba kila mwananchi achukue tahadhari. Hilo kumbo la 4 hata kama litafika, basi lifike likiwa lina kasi ndogo ya vifo, lakini pia ya maambukizi. Na hapa nataka nishukuru sana kwa vile balozi wa Japani yupo, nishukuru sana utamaduni wa Japani. Wenzetu Japani ni utamaduni wao siku zote. Wakisalimiana wao hawapeani mikono, wanafunga mikono na kuinama, wameshasalimiana. Na ndio utamaduni walioturithisha katika janga hili la ukimwi. Kwa hiyo ndugu zangu, sio lazima tupeane mikono. Tuifunge mikono yetu na tusalimiane jinsi vile utamaduni wa COVID ulivyotufundisha ili kuepuka wingi wa maambukizi. Nalisema hili hapa nikitambua kuwa kama nilivyosema, tunajenga miundombinu ya usafiri na usafirishaji, na kasi ya kusafiri itakuwa kubwa sana ndani na nje ya nchi, na kwa maana hiyo maambukizi hatuwezi kuyazuia 100%, lakini tukichukua hadhari tutaweza kupunguza athari ya maradhi haya.